Okay, na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wewe unatakiwa uitikie kazi iendelee, tena kwa sauti kabisa ya Mheshimiwa Rais wa sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na mimi hapa naitwa Shineda Infos, I'm ready kukudondoshea updates na story kale ambazo zimepata mashavu ya kuonekana na kusikika na kupewa kipaumbele katika siku hii ya leo. Na leo tunaruka na story ambayo ipo trending kwa sasa tangu Jumapili, ambayo inamhusisha mtu mzima Harmonize, Kajala na Paula wa Kajala, yani yule mtoto wa Kajala. All we know kwamba Harmonize na Kajala sasa hivi hawapo tena kwenye mahusiano, wameachana, ila tatu bado zipo, usiogope kuhusiana na hilo. Na siku ya jana pia Harmonize aliachia kazi mpya inaitwa Vibaya, ambayo ngoma hiyo kama amededicate kwa aliyekuwa mpenzi wake, namzungumzia Kajala, kutokana na kuachana kwao, na ameomba isiwe kama kesi hivi, yani mpaka wakaja kushindwa kuzikana endapo mmoja wapo atakuwa amefariki. Anaomba amani tu kwa sababu mapenzi sio vita. Na kama haitoshi pia leo ametoa ujumbe mwingine kuhusiana na huyo mpenzi wake Kajala, ambapo amesema anamuomba awe makini na watu wanaomzunguka, hasa kipindi hichi ambazo kuna story nyingi nyingi ambazo zinadaiwa kwamba Harmonize alikuwa na mahusiano na mtoto wa Kajala ambaye Paula. So kupitia Instagram mtu mzima Harmonize ameandika huo ujumbe, na mimi naunukuu kama ifuatavyo. Kuna mzee kijijini kwetu alikuwa na sifa ya uchawi sana, ingawa siaminigi kwenye uchawi na sio imani zangu, ila lisemwalo lipo. Sasa kukawa na kikundi cha watu pale kijijini walitamani na wao wawe wachawi, wakawa wanamfuata huyo mzee kuwaomba ili awafundishe kuroga. Akawajibu, subiri siku mvua ikinyesha, njoeni haraka sana niwafundishe. Wale jamaa wakawa wanasubiria mvua inyeshe ili wamfuate yule mzee, na iliponyesha kweli wakaenda mbio kumwahi yule mzee. Sasa walipofika kwa mzee wakawa wanahema. Babu akawaambia, sio mvua hii, subiri inyeshe ndiyo mje. Jamaa akauliza, babu, kwani kuna mvua nyingine? Babu akawajibu, nyinyi si mnataka kufundishwa au kunifundisha? Ikabidi jamaa wale wawe wapole, ikawa wanafanya kazi hiyo hiyo karibia miezi minne mzima. Karibia miezi minne yote, kila mvua ikinyesha wanakimbilia kwa mzee. Siku moja alipofika pale kwa mzee, huku mvua kubwa ilikuwa inachapa, basi nyumba ya jirani kukawa kuna ugomvi mkubwa sana. Majirani hao walikuwa wanagombania kuteka maji. Mmoja wao akamwambia mwenzie, hunijui vizuri wewe, tuone kama utafika kesho. Basi yule babu akacheka akamwambia, ehe, leo mvua imenyesha kweli, nataka kuwafunza jinsi ya kuroga. Ikabidi amuue yule aliyetishiwa maisha, huku nia yake ilikuwa kushuhudia. Wakawa wenye furaha sana. Asubuhi lawama zote zikaenda kwa yule aliyemtishia mwenzie kwa maneno makali. Alafu akaandika kwa maherufi makubwa maandishi yafuatayo: kuwa makini na watu wanaokufuata kipindi una matatizo na mtu fulani. Wengine walijibanza wakisubiri mvua inyeshe. Mchawi harogi bila sababu. Kwa sasa huwezi liona hilo kundi la watu, ila ukitizama nyuso zao na maneno ya kashfa, ukiwa timamu utanielewa. Mungu akusimamie life partner. Anamzungumzia Kajala ambaye alikuwa mpenzi wake. So kama una comment yoyote kuhusiana na hili ambalo ameandika mtu mzima Harmonize, kuhusiana na kitu ambacho kina trend kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii, unaweza ukashare comment yako na sisi kupitia hapo chini kwenye YouTube channel yetu ya EastAfricaTV, na fika mbali zaidi kwenye tovuti yetu ya www.eatv.tv, Twitter @EastAfricaTV, facebook.com/EastAfricaTV na Instagram ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Shineda himself, asante kwa muda wako. I'm out kwa sasa.